Asante. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana kwa kuja. Ndugu zangu na watiania wenzangu, kwa sababu ni muhimu nianzie hapo. Msije mkafikiria kwamba mko peke yenu ndio mnaotaka madaraka kuliko wengine, na mimi ni mtiania. Karibuni sana makao makuu. Nimefurahi kuwaona. Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kuwaona wapiganaji ambao wamekuwepo kwenye haya mapambano kwa miaka mingi sana. Nimemuona dada yangu Becky Mgodo kama sikosei. Ndio Rebecca, si ndio Becky? Nimemuona Tadeus Asekemwati kutoka Kahama. Nimefurahi kuona kaka. Nimemuona mstahiki meya wa Moshi mjini na wengine wengi, kina Sopi Ole Sosopi, kina Mulele wa Mulele, mko wengi kweli kweli, na mwenyekiti wangu wa Iringa, karibu sana. Karibuni sana. Kuna mmoja ambaye nitamsema kidogo, na yeye ni mtiania. Huyu aliyetuombea baraka hapa, Mchungaji Nasari. Nilipokuwa kijana mdogo miaka 30 iliyopita, nimetoka chuo kikuu sijapata ajira sawasawa, nikaenda siku moja kwenye semina iliyoalikwa na kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Arusha, juu ya haki za binadamu na demokrasia kuelekea uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95. Kwenye semina ile, kumbuka sikuwa Tundu Lissu mnayemfahamu leo. Nilisema maneno maneno hivi. Baadaye wazee wa kanisa wakasema huyu anafaa kuwa mkufunzi wa masuala haya. Na kumbukeni mimi sio Mluteri, Katoliki. Kwa hiyo nikapewa kazi ya kuwa mkufunzi wa masuala ya elimu ya uraia, haki za binadamu na demokrasia katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Tulikuwa ofisi moja na mchungaji Nasari. Sasa leo ana nywele nyeupe kama mnavyoziona. Zama zile nywele zilikuwa jet black na yeye mwenyewe alikuwa kijana mweupe kweli kweli. Tulitembea karibu katika diocese zote za kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kutoa elimu. Nakumbuka tulisafiri mpaka Bukoba, tukaenda kukutana na mchungaji mwingine kijana kabisa anaitwa Benson Bagonza. Naelewa? Miaka 30 iliyopita. Miaka 30 iliyopita. Na tulipotoka Bukoba tukapitia Singida, nikachukua fomu za kugombea ubunge wa jimbo la Singida Kusini miaka hiyo kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi. Nachotaka kusema ni kwamba moja, nimefurahi sana kumuona mchungaji Nasari leo hii.
Na nimefurahi zaidi kumuona amekuja hapa kama mtiania. Safari imekuwa ndefu sana ya mageuzi. Tulikuwa vijana, leo ni wazee. Ni faraja iliyoje kwamba bado hatujakata tamaa. Nashukuru sana mchungaji. Sasa ndugu zangu, turudi kwenye mada, turudi kwenye mjadala wa leo. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Nitazungumza, ningefurahi sana kama mngekuwa na notebooks ili muandike, kwa sababu mambo nayo yazungumza yanahitaji kuandikwa. Nafikiri ingependeza zaidi kama unaweza ukanisikiliza muda mrefu sana ukayashika yote yaliyo muhimu, sawa vile vile, lakini ni vizuri zaidi kama mnaweza mkaandika, kwa sababu ni masuala yanayohitaji kuandikwa. Kabla sijaanza ndugu zangu, nataka niweke wazi kitu kimoja. Katika mjadala wote huu wa bila mabadiliko hakuna uchaguzi, hakuna swali ambalo halitajibika, hakuna hoja ambayo haitafafanuliwa. Kama kuna mtu anafikiri kwamba kuna maswali hayajibiki, kwamba tunaficha jambo fulani, na waalikeni mzungumze yote mlionayo. Na najua ni mengi, najua ni mengi, na kwa sababu tuko hapa tumeitana, nataka tuzungumze ili tunapomaliza kusije kukawa na mtu atakayesema jambo fulani hakulizungumzia, jambo fulani halikuzungumzwa, hoja fulani haikujibiwa. Hakuna hoja isiyojibika. Utaridhika na majibu, hilo ni swala jingine, lakini hakuna hoja ambayo haitajibika. Nafikiri hilo ni muhimu sana. Sasa ndugu zangu, naomba nianze. Sisi wote tunamfahamu Nelson Mandela, au sio? Na njia alizopitia, au sio? Tunafahamu alikaa gerezani miaka 27 kwa kosa la uhaini. Alifungwa kifungo cha maisha kwa kosa la uhaini mwaka 64. Nafikiri sitakosea nikisema wengi wenu pengine mmewahi kusoma au kuona kitabu chake maarufu sana, A Long Walk to Freedom. Mmekiona kitabu cha Mandela maarufu kuliko vyote ni A Long Walk to Freedom. Sasa hicho kitabu kilichapishwa mwaka 68 akiwa gerezani. Kilikuwa published kwa mara ya kwanza 1968. Sasa hiyo title yake A Long Walk to Freedom inatokana na hotuba Aliyoitoa miaka 15 kabla kitabu hakijachapishwa. Alitoa hotuba hiyo, nafikiri tarehe naweza nikakosea, lakini ni August 1953, miaka 11 kabla hajahukumiwa maisha, kifungo cha maisha. Wakati huo alishakuwa rais wa chama cha ANC. Alikuwa amepigwa marufuku. Sisi kuna vitu hatuvijui katika nchi hii, hatujui dhana ya kuwa a banned person. Ukiwa umepigwa marufuku, huruhusiwi kuongea na watu zaidi ya watano at the same time, kuongea au kukutana nao, huruhusiwi kunukuliwa au kuandikwa kwenye vyombo vya habari, na movement zako zinakuwa restricted, huwezi ukatoka maeneo fulani fulani. Unakuwa ni mfungwa ambaye hayuko gerezani for all intents and purposes. Kwa 1953, wakati hiyo hotuba yake inatolewa, hakuisoma yeye, hakusema yeye, aliandika. Hotuba ilisomwa kwa niaba yake kwenye mkutano mkuu wa ANC wa jimbo la Transvaal. Hakuisoma yeye kwa sababu alikuwa banned. Alikuwa ni marufuku kukutana na watu zaidi ya watano. Kwa hiyo ilibidi hotuba yake apewe mtu mwingine akaisoma. Ile hotuba ndio yenye title ya hicho kitabu. Na hotuba yenyewe title yake ni No Easy Road to Freedom. Hakuna njia rahisi kwenye nini? Kwenye uhuru. Sasa kwenye ile hotuba anaelezea mapambano yalivyokuwa mpaka kipindi hicho. Na kuna mahali anasema there is no easy walk to freedom, and many of us will have to pass through the valley of the shadow of death time and again before we reach the meaning of our ideals. Yes. Uki Google utakutana nayo. No easy walk to freedom. Hakuna njia rahisi ya kuelekea kwenye uhuru, na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla ya kufikia kilele cha matamanio yetu. Hakuna njia rahisi ya kuelekea kwenye uhuru, na wengi wetu tutapita katika bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla ya kufikia kwenye kilele cha matamanio yetu. Hayo maneno ni ya mwaka 1953. Amekuja kufungwa mwaka 64, miaka 11 baadaye, na akakaa gerezani miaka 27. Na alipotoka gerezani akaenda kuwa rais wa Democratic South Africa. Sasa kuzungumzia Tanzania na mageuzi Tanzania, nafikiri ni sahihi kusema njia ya kuelekea kwenye demokrasia Tanzania imekuwa ndefu sana. Imekuwa ndefu sana. Na wengi wetu tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara, lakini bado hatujafikia hicho kilele cha matamanio yetu. Njia ya mageuzi katika nchi hii imekuwa ndefu sana, na tumepitishwa kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti sana, na bado tupo.
Madai ya mageuzi yalianza miaka ya 80 na kina James Mapalala. Nani anamfahamu James Mapalala? Kina Maalim Seif na Wazanzibari wenzake, kina Shaban Hamisi Mloo, kina Juma Duni Haji bado wapo na wengineo. Na kwa sababu ya mageuzi, kudai mageuzi, Maalim Seif alishtakiwa kwa uhaini. Uhaini kwa sheria za Tanzania adhabu yake ni kifo. Maalim Seif na wenzake walishtakiwa kwa uhaini na walikaa kizuizini miaka 4 kutoka 87 mpaka 91. Ilipofika mwaka huo wa 91, Rais Mwinyi akaunda tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini, maarufu kama Tume ya Nyalali. Tarehe 27 Februari 1991.